Habari za mchana. It is my honor and pleasure to meet you here today on this happy occasion. Now, I think we know that TESP is very important to the government of Tanzania. Tanzania's fee-free basic education policy that it was instituted in 2015 identified education for all children as a top priority for the government. As a result, school enrollment has increased dramatically, and this access has given over 10.6 million children access to primary and secondary school. Really, this is a very proud achievement for Tanzania. We're talking about almost universal enrollment at the primary and secondary school level with gender parity. The TESP project is important because Tanzania needs more and better qualified teachers to keep up with this expansion in enrollment. Now, I know that all of you know that quality teachers are the foundation of an excellent education system, and that improvements in the educational progress of its citizens is going to assist Tanzania to improve its human capital for sustainable economic development. Education, as Tanzania's first president, Nyerere, famously said, is not a way to escape poverty, it's a way of fighting it. Canada has long been committed to making sure that young people around the world, especially girls, get a good education. That's why our Prime Minister doubled our commitment to the Global Partnership for Education a couple years ago, providing an additional 180 million to this fund between 2018 and 2021. But we do more. That's also why we support education as a very important focus area for our Canadian Bilateral Development Program in Tanzania. I'd like to mention that we have another program besides TESP, which is quite related. It's supporting the upgrading of teachers' colleges. But back to TESP. The Teacher Education Support Project aims to improve the quality and gender sensitivity of primary and secondary school teaching in Tanzania by investing in effective training for future teachers and improving the capacity of the Ministry of Education to manage the National Teacher Training College system.
Now to Kiswahili. Kinachotuleta hapa leo ni kukabidhi, na hii tunasema ni kama tu uwakilishi, kwa sababu vifaa hivi na vingine vingi vimeshagawanywa kwenye vyuo 35 vya serikali vya walimu. Tukasema kwa sababu tumekutana hapa Arusha kwenye workshop yetu, kwenye washa ambayo washa hiyo pia inaangalia mafanikio tuliyokwisha kuyapata katika ushirikiano wetu huu kati ya Tanzania na Canada, ambao unalenga kuimarisha ufundishaji katika vyuo vya walimu. Kwa hiyo tumekuja hapa, kutoka hapa kwa wiki nzima. Tumeanza jana kama viongozi, jana na leo, lakini Ijumaa na Jumamosi vile vile tutaendelea ku take stock, tuangalie tumefanikiwa namna gani kulingana na yale makubaliano yetu ya mwanzo. Kuna mambo tulikubaliana tuyafanye, pamoja na vifaa ambavyo tunavisambaza katika vyuo vya elimu kupitia katika mradi huu wa Teacher Education Support Project ambao unadhaminiwa na serikali ya Canada kupitia Global Affairs Canada. Tumefikia wapi katika yale makubaliano ya awali? Pamoja na vifaa, tulisema tutatoa mafunzo kazini kwa walimu, amini wakufunzi. Maana kuna walimu na wakufunzi. Kwa wakufunzi wa vyuo vya walimu, lakini vile vile tutatoa mafunzo kwa walimu wa shule sekondari katika masomo yale ambayo yanawatatiza au wengine wanasema eti mada ngumu. Mimi ni mwalimu, wakati nafundisha sikuwahi kugundua kama kuna mada ngumu. Sasa siku hizi nimeambiwa kuna mada ngumu. Mimi ni mwalimu wa chemistry, lakini kwenye chemistry na physics pia sikuwahi kugundua kama kuna mada ngumu. Haya basi, walimu wapitishwe ili ziwe rahisi. Kwa hiyo pamoja na kusambaza vifaa hivi katika vyuo vya walimu, lengo ilikuwa ni kuimarisha ufundishaji wa walimu tarajali katika vyuo. Vile vile tunatoa mafunzo kwa wakufunzi, lakini kwa sababu lengo kubwa pana ni kuinua ubora wa elimu katika nchi.
Basi tutatoa mafunzo kazini vile vile kwa walimu wa shule za sekondari, kwa shule za msingi, kwa masomo yale ambayo yanatatiza pia. Hesabu, Kiingereza, sayansi, tutoe mafunzo ili lengo pana ni kuinua ubora wa elimu. Lakini vile vile mradi huu unaleta nguvu vile vile katika mambo ya sayansi. Kwa hiyo unanunua vifaa vya maabara, apparatus zile na chemicals, yote katika kufanya kwamba ufundishaji uwe mzuri. Sasa tu na vingine ni kwamba hivi vifaa vinavyonunuliwa ni vifaa ambavyo vinagharimu pesa nyingi na sio rahisi kuvinunua kila mwaka. Kwa hiyo vikifika huku katika vyuo, muvitunze vizuri, muvitumie kwa manufaa ya kizazi hiki walioko shuleni, walioko vyuoni sasa hivi, lakini na wale watakao kuja baada ya hawa kuondoka wavikute ili waweze kuvitumia. Hatuwezi tukagaranti kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya replacement. Sio kazi rahisi. Vyuo 35, ukiambiwa hapa ni gharama gani imetumika kusambaza hivi vifaa nchi nzima, ni fedha nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nawaomba wote ambao wanasimamia vyuo vya ualimu wahakikishe kwamba wanatunza hivi vifaa kwa manufaa ya wakufunzi wao, lakini vile vile kwa manufaa ya wakufunzi ambao zamani ambao wakufunzi ni wanafunzi wanaosoma mafunzo ya ualimu. Utunzaji wa vifaa kwa hiyo ni muhimu sana kwa wote. Kwa hiyo nawashukuru sana. Thank you very much Global Affairs Canada and the Canadian High Commission and I have heard that you said that your Prime Minister is committed more funds for this.
Mfano katika chuo chetu cha ualimu elimu maalum Patandi tumepokea projekta 5, tumepokea kompyuta 30, tumepokea vitabu 771, tumepokea vifaa vya elimu maalum vyenye thamani ya shilingi milioni 138. Pia tumeshiriki mafunzo katika masomo yetu tunayofundisha vyuoni, wote walimu tumeshiriki. Lakini pia katika chuo chetu cha ualimu Patandi, ni chuo ukienda leo kimeanzishwa mwaka 75, lakini unafikiri kimeanzishwa jana, kilivyokarabatiwa kinang'aa na kupendeza. Haitoshi, chuo cha ualimu elimu maalum Patandi kimebahatika, kimejengewa shule ya mfano, shule ya sekondari. Kwa hiyo yote haya ni mafanikio makubwa ambayo tunashuhudia katika nchi yetu na hususani katika vyuo vya elimu Tanzania na Patandi ikiwa miongoni mwao. Shukrani sana kwa serikali na kwa wadau wote. Lakini pia ninapokuja hapa nimekuja na gari jipya ambalo tumekabidhiwa mwezi Januari tarehe 13 na Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Kwa hiyo mambo katika vyuo yako motomoto, ni mazuri kweli kweli. Katika haya yote na kwa kuzingatia maelekezo aliyotoa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, sisi hapa kama watendaji tulioaminiwa katika nafasi hizi ya kusimamia vyuo, tunayo machache ya kusema kama ahadi kwa serikali kwamba kwa sasa kazi yetu ni moja, ni kufanya kazi kwa bidii, kutekeleza yale ambayo yamekusudiwa na serikali ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu mazingira yamekuwa rafiki ya utendaji na ufundishaji, ya kubofya tu elimu imewafikia wanachuo. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa jitihada tutakazozifanya, tuna imani ufaulu wa wanachuo na hatimaye wanafunzi katika shule zetu utaongezeka, na sio ufaulu tu wa A, hata stadi za maisha na uwezo wa kufikiri na kutenda kuendana na hali ya dunia ya sasa, tutaweza kumudu kufikia malengo hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana maagizo uliyoyatoa kwa niaba ya wakuu wa vyuo wenzangu, ninayapokea na kupitia forum yetu nitayafikisha pia kwamba tunatakiwa kwenda kuvitunza hivi vifaa, tunatakiwa kwenda kuvitumia vizuri ili vitufae sasa na vifae na vizazi vinavyokuja, na hatimaye elimu iendelee kuwa bora nzuri kwa Watanzania wote. Kwa
Asante sana. Basi naomba makabidhiano yafanyike tena.
Haya, basi kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Balozi wa Canada ambao tumeleta mradi wa DEST, tunakukabidhi wewe makamu wa rais. Sasa unajua hata kwenye serikali yetu rais ni baba na makamu wa rais ni mama. Haya, na nyinyi mmefanya hivyo. Haya, hongera.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.